In Limuru area of Kiambu County is in mourning following the death of their son under unclear circumstances. 16-year-old Victor Kimani died a few days after undergoing circumcision, with the people responsible for taking care of him reportedly vanishing without a trace. According to family members, the cause of his death is yet to be established. Meanwhile, parents have been urged to exercise caution when seeking such services for their children.
Ũngĩona pressure ĩrĩa ĩkuo nĩ ya rĩrĩ, ũngĩrora.
Ona ndĩronire na pole ndĩrakirĩrwo rĩngĩ.
Kumekuwa na macases mingi kama unajua hii ni kama kitu ni kama inheritance. Unasikiaga mtu mmoja venye alifanywa lazima na yeye ajilipishie kisasi, unaona? Sasa ni mambo kama hayo imekuwa ikiendelea na ndio tunajaribu kukomesha at least iishe huku Bibi.
Hili sio jambo la kawaida. Wewe ukiwa mzazi umempeleka mtoto wako aende akatahiri na alafu ukampatia mtu awe akimwangalia, lakini huyo caregiver sasa anakuwa badala ya kuwa ni yeye anamsaidia mtoto, anakuwa sasa ndiye anamletea uchungu na ikafikia hata mauaji kama ambayo tumeyapata katika sehemu hii. Mimi natoa kauli na naomba wazazi, yale mambo ya zamani ambayo tulikuwa tunayafuata, naomba tuyarekebishe. Tujue ya kwamba huyo mtoto ni patient kama yule mwingine ambayo unaweza kuwa naye kwa nyumba.